Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.
Yes, mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Malula TV? Kama ilivyo ada, kama kawaida, kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea moja kati ya vitu vyote ambavyo vinahitajika katika mahitaji ya kibinadamu, au sio? So leo bwana tuna piga mastori mengi zaidi, lakini leo tupo maeneo fulani hivi ya Shy Town, ni maeneo fulani hivi, tupo katika maeneo fulani hivi ya CJ Paris. Wenyewe nakwambia kwamba yeye hatufanani bwana, au sio? Tunakwenda kupiga mastori mengi kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, kombe la shirikisho baina ya Young Africans ambao ni wenyeji dhidi ya TP Mazembe. Tumeshuhudia Simba jana kwa Mkapa watu wametoka, na kuna kauli moja ilikuwa ikitembea zaidi, unaambiwa kwamba bwana kwa Mkapa hatoki mtu, lakini jana Waarabu wametoka kwa Mkapa. So tuendelee tukapiga mastori mengi zaidi ndani ya CJ Paris, au sio, kuzungumza na mashabiki tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinajiri kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Malula TV, na hapa nipo na mshabiki wa Yanga Club. Tunafahamu kwamba Yanga bwana leo wana jambo lao kwa Mkapa, TP dhidi ya TP Mazembe. Na mbona tayari mshabiki wa Yanga ana munkari, Waswahili wanasema hivyo, ana munkari. So tutakwenda naye kupiga mastori mengi zaidi kabla ya mchezo wenyewe kuanza. Kwanza mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema ise.
Naona una furaha sana yani.
Yaani nakwambia siku ya leo hii. Jumapili njema kwa kweli leo.
Ni uhakika kabisa.
Yaani uhakika.
Unaipa asilimia ngapi katika mchezo huu wa leo Yanga?
Yaani sisi kwa wananchi hatuwezi kuachia hela, yani zile hela za mheshimiwa zile lazima tubebe.
Tuliona jana bwana wapinzani walishindwa kuzichukua zile pesa. Vipi na kwa upande wenu haitakuwa ngumu zaidi?
Kwa sisi hatuwezi aisee, kwa sababu sisi yaani tu kwanza nilivyoamka mimi sina pressure yoyote na yani naweza nikakuahidi kwamba yani tukiikosa milioni 20, 15 lazima tubebe aisee.
Bana, kwa hiyo lazima kabisa uhakika
Yaani ni uhakika. Wananchi hatuna longolongo yani.
kwamba wananchi haina kufeli.
Unajua wale wanaongea sana lakini mipango bila.
Alisikika kocha akizungumza kwamba leo wanaweka kikosi kazi ambacho kwa namna moja ama nyingine watawashangaza wananchi walio wengi katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Hii ikoje?
Yaani nakwambia mtangazaji kwamba yani tunasubiri muda tu. Wewe mwenyewe utaamini.
Au sio? Kwa hiyo hakika kabisa.
Yaani ni uhakika.
Unamwambia nini mtazamaji wa Malula TV muda huu kabla ya mchezo wenyewe?
Mtazamaji wa mshabiki wa channel ya Malula TV, yani ni
Kwa hiyo bao 5 kabisa yani.
hapa
Bwana. Mshikaji alivyoonyesha hivi mimi nikafikiri kwamba ni 5 zile hamsa hamsa. Sasa zikafika ndugu yangu.
ni issue ya wananchi mwanangu, yani
Bwana, kwa hiyo Yanga dam dam.
dam dam.
Mtazamaji wa Malula TV, huyu ni mshabiki kindaki kindaki kabisa wa wananchi bwana, au sio? Wenyewe wanakuambia kwamba leo jambo lao ni kubwa zaidi, wakikosa sana milioni 25 ni milioni 15. Endelea kutizama Malula TV. Tupo ndani ya mkoa wa Shinyanga, tunafanya vyema zaidi. Langu jina Captain Becker, lakini nyuma ya kamera mtaasisi bwana, au sio? Nikushukuru bwana, ni tutafutane baada ya mchezo.
Haina noma. Yaani mapema tu dakika 7 ngapi haziishi huko.
Pamoja sana. Mapema sana.
Mapema sana.
Pamoja sana, mimi nikushukuru. Mtazamaji wa Malula TV, tumepiga safari mpaka maeneo haya kuweza kuzungumza na mashabiki, lakini tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi tumefanya jitihada za kuweza kuzungumza na mashabiki wa Simba bila mafanikio yeyote. So mimi nikwambie tu ya kwamba tutakapopata nafasi sahihi ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa Simba tutaweza kuzungumza mengi zaidi. Langu jina Captain Becker, lakini nyuma ya kamera ni mtaasisi Mateo bwana. Au sio? Kwa mara nyingine endelea kutizama Malula TV, the brand new in Shy Town, ama vipi?
Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.